Bwana watazamaji wa Pulundu TV, nao tupo kwenye msiba ambao tuliwatangazia jana, ambao mama mzazi wa katibu wa UVCCM wilaya ya Rufiji ndugu Abbas Rejemi, na hapa nipo hapa na mgeni ambaye yupo amekuja kwenye msiba huu, kwa hiyo inabidi tumuoje na tumuulize, tuambie yeye ni nani, amekuja kwenye msiba huu kama nani na amegusa vipi msiba. Bwana, mambo vipi?
Poa, yaje?
Fresh.
Ndio.
Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Amadi Omari Mponjo, ni mkazi wa Ikulili Rufiji, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumemkimbilia bosi wetu, amefiwa na mama yake mzazi bosi Ali Jemi. Kwa hiyo tukaona baada ya kusikia msiba wa ndugu yetu amefiwa na mama yake, tukaona tukimbilie tuje kumwonyesha ushirikiano, kwa sababu unajua kufiwa na mama ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja mwenzetu kuja kumliwaza kwenye hiki kipindi alichokuwa nacho, lakini pili tumekuja kukimbilia kupata kumhifadhi mama yetu, yani ndio mwisho wa safari yake.
Sawa. Na je, huu msiba uliupata au ulipewa taarifa kipindi uko wapi na uliupokea vipi taarifa hizi baada ya kufikishiwa?
Msiba huu mimi nilipiga simu jana usiku kipindi nipo Dar es Salaam, nilipeleka biashara zangu kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyopigiwa simu kwamba katibu amefiwa na mama yake mzazi Karijeni. Kwa hiyo kiukweli ulinishtua sana, kwa sababu ni mtu ambaye tunajua ni kwenye kata yetu au tunasema kwenye wilaya yetu ni mtu ambaye muhimu sana kwetu. Kwa hiyo kwa kupitia hilo kuonekana kafiwa na mama yake, tukaona basi mimi nikimbilie chapu sana. Kwa hiyo mimi nimetoka kule Dar es Salaam leo asubuhi nimekimbilia hapa. Kwa hiyo sasa nipo hapa Utete kwa ajili ya kuhudhuria mazishi na kufuata taratibu zote zinazohusiana na masuala ya msiba.
Sawa. Na je, unaweza kutuambia labda ulikuwa unajua before labda chanzo cha kufariki kwa marehemu au kuna tetesi zote labda umezisikia hata hapo alipofika bi mkubwa, kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kupoteza maisha?
Hapana, isipokuwa mimi ninachojua kwamba marehemu mama amefariki, ina maana ninachojua umauti umetokana tu na muda, kwa sababu kila kitu kinakwenda na muda, kwa sababu ina maana mwisho wa maisha nini? Umauti. Kwa hiyo tunasema kwamba mwisho wake umefika. Kwa hiyo sikuwa makini sana kwenye kutaka kujaji kwamba kipi kimepelekea kupata huu mauti wake. Mimi najua ni swala la muda, ila
Sawa. Na una kitu gani ambacho cha kumwambia ndugu mfiwa ambaye uliyemkimbilia huku kwa kumpa labda maneno fulani vya faraja ambayo anaweza yakamtuliza moyo wake na mradi aendelee kusurvive na kuendesha mambo yake mengine?
Mimi namwambia bwana brother Harijemi, pole sana kwa kipindi hiki kizito cha kufiwa na mama yako, lakini huu msiba sio kwako peke yako, hiki kilio cha wetu sisi sote tuliokukimbilia, kwa sababu mama yako wewe ndo mama yetu sisi. Kwa hiyo pole sana, tuko pamoja kwenye hilo.
Basi shukrani sana, asante sana kwa muda wako, tutapiga stori kwa muda mwingine tena. E bwana, watazamaji wa Pulundu TV, kama tulivyomsikia amekuja kwenye msiba huu wa mama yetu au wa mama yake katibu wa UVCCM wilaya ndugu Abbas Rijemi. Kwa hiyo asante sana, subiri tuendelee kuhojiana na watu wengine wawili watatu, ili mradi mambo mengine yaweze kwenda choko. E bwana, mambo vipi?
Poa kama nyama.
Fresh unyama au sio? E bwana, hapa tuko msibani, tunajua tuko msibani. Je, huu msiba umekugusa vipi?
Msiba umetugusa kwa sababu ni kiongozi kama unavyojua, alafu ndo bi mkubwa, umetugusa kiufupi.
Umekuguseni sana, na unaweza kutuambia kitu gani ambacho kilichosababisha bi mkubwa afariki?
Kwa mimi sifahamu kitu gani sababisha kufariki, ila ni jambo kama la kushtukiza
Kwa umeshtukiza. Na ulizipata wapi hizi taarifa za msiba huu?
au huko huko barabarani.
Na ulizipata tu lodi? Basi shukrani sana kwa muda wako. E bwana blaza, mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Tunajua umekuja msibani na sisi wote tuko msibani. Unaweza kutuambia msiba umekugusa vipi?
Msiba umenigusa kwa sababu mimi ni bibi yangu.
Kwa ni familia, ni bibi yako. Sawa. Na unaweza kutuambia chanzo cha marehemu kilikuwa je, alikuwa anaumwa au ilitokea tu ghafla? Kitu gani ambacho kilisababisha mauti?
Alikuwa anaumwa,
Alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa kitu gani?
ni maradhi tu ya kawaida.
Maradhi ya kawaida. Kwa alifariki akiwa hospitali au nyumbani?
Akiwa hospitali,
Hospitali. Ni hapa hapa Rufiji au nje ya Rufiji?
ni nje ya Rufiji.
Na je, ulisema marehemu alikuwa anaumwa, kwenye harakati hizo za kuumwa maradhi hayo yalimkuta kwa muda gani? Kwa muda mchache au kwa muda mrefu?
Ni kipindi kirefu kidogo alikuwa anaumwa.
Oh, na kipindi kirefu. Basi shukrani sana, shukrani sana. Tunashukuru kwa muda wako. Stopisha. Stopisha, stopisha.